Juu ya utekelezaji wa miradi ya maji. Asante sana Mheshimiwa.
Mheshimiwa Mulugo, nimekuona.
Afadhali. Mheshimiwa Mwenyekiti, swali langu moja kwa Wizara ya Maji. Kampuni ya DDCA au wakala wa kuchimba visima nchini wilaya ya Songwe kupitia TARURA Songwe tumewalipa milioni 158 tarehe 24 Novemba mwaka jana kwa ajili ya kuchimba visima ili tuweze kupata fedha kwa ajili ya miradi ya maji. Lakini mpaka leo kampuni hiyo haijachimba visima, na nimekuwa nikiwasiliana na CEO wa DDCA anakosa majibu, na gari lipo lakini hawajaja bado kuchimba visima katika wilaya ya Songwe. Nilikuwa namuomba Mheshimiwa Waziri, ni lini sasa gari hiyo itakuja wilaya ya Songwe, kwa sababu wilaya ya Songwe ni scattered na mvua zimeshaanza kunyesha na kuna baadhi ya maeneo mwezi huu njia ile itakuwa haipitiki kwa sababu ya mvua. Lakini je, nilikuwa najaribu kumuomba Mheshimiwa Waziri atafute kampuni nyingine tuweze kuchukua hela DDCA tuweze kuchimba visima kwa ajili ya kuendeleza miradi ya maji Songwe.
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, awali ya yote nimpongeze sana Mheshimiwa wa Songwe, Mheshimiwa kaka yangu Mulugo kwa kazi kubwa na nzuri ambayo unaifanya katika jimbo lako. Nataka nimhakikishie nikili, Mheshimiwa wabunge, kama mnakumbuka katika bunge la bajeti mlitoa changamoto juu ya utendaji katika swala zima la wakala wetu wa maji na uchimbaji visima na mabwawa DDCA. Tulikuwa na changamoto ya kiutendaji, tumeshafanya mabadiliko, hususan mkurugenzi yule ambao anasimamia taasisi ile, na muda mfupi mtaona mabadiliko hayo. Lakini sisi kama Wizara ya Maji hatupo tayari kuona wananchi wa Songwe wanateseka ilhali fedha zimeshalipwa. Nikuombe Mheshimiwa mbunge, tukutane tufanye alternative ya haraka katika kuhakikisha visima vile vinachimbwa na wananchi wako wanufaike na kazi kubwa na nzuri inayofanywa na Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan.
Asante sana Mheshimiwa Waziri wa Maji. Tunaendelea na